Rita Tinina, KTN News.
Moving on, residents of Kimito Farm in Soy constituency in county of Uasin Gishu have condemned an incident in which unknown persons reportedly sprayed a 10-acre farm with chemicals meant to kill weeds, causing massive destruction to a farmer. And as Elvis Kosgei reports, the maize owner has run into losses mounting to thousands of shillings.
Joseph Terer woke up to the shock at the discovery of his wilting maize plantation after unknown persons are said to have sprayed his 10-acre farm with an herbicide. Terer said he has run into losses amounting to thousands of shillings and demand thorough investigation by authorities to apprehend the suspects.
Gharama ambayo nimetumia kwa hili shamba ni karibu 500,000. Kukodesha shamba, kununua bidhaa, operations ya mafuta ya kufanya hizi kazi zote imefika karibu 500,000. This is 10 acres. Nafikiri nimepoteza kiwango kikubwa. Nafikiri this is over 70% ambayo imepotea.
Na hiyo tunailaani, tunailani kwa njia vyovyote. Kama alifanya usiku, iwe, nafikiri ni usiku, na hayo yote serikali ifuatilie kwa hakika kabisa, mkondo wa sheria ifuate kabisa. Hiyo tunalilaani kama kijiji, na serikali inasema tufukuze njaa, na hii sio kufukuza njaa sasa, hii ni kuangamiza. Wangapi wamekufa kwa ajili wangekula hii mahindi?
Sasa ilikuwa iko mtu mmoja mnono. Sasa kitambo mimi naenda kujivaa kwa, nilikuja kusaidia. Nilienda kujivaa kwa ndani kuvaa nguo. Niliambia ndugu yangu, enda pita pande ile. Niende mpaka kwa shamba huko. Hiyo mjamaa alikimbia mpaka kwa kona huko.
While condemning the incident, residents said such acts had never happened before and claimed it was a taboo among the Kalenjin community to destroy food, pointing out that it could also hurt the country's food security.
Inaua makwekwe na inaua kila kitu kwa safari moja. Ni non-selective. Ni dawa huwa inatumika kwa shamba ambaye haijapandwa kitu ama kwa preparation ya shamba.
Na hizi dawa yenye ilipigwa si ya kawaida. Sisi kama wakulima tunaitanga non-selective, inakonga kila kitu kwa sababu imeanza kuchapa mahindi.
Nilishangaa kumbe karibu kuja huo sisi kwa ndani ya nyumba huko. Mimi naambia rais afuatilie hiyo maneno. Nimeona hii maneno ya inaweza kuwa maneno ya uongo sana sana.
Residents now claim the security agencies had looked down upon the incident and want relevant authorities to expedite investigations. Elvis Kosgei, KTN News, Uasin Gishu County.
Now, the high